Na mtazamaji wa NYTV, tukiwa tayari katika ukumbi wa CBC Dodoma, katika mkutano mkuu ambao leo ikiwa ni siku ya uzinduzi. Mkutano mkuu actually unatakiwa kuanza rasmi siku ya kesho tarehe 12. Na mtazamaji, katika mkutano huu tunaye jopo la waimbaji, lakini pia tunaye kiongozi wa waimbaji kutoka Arusha anaitwa Kaka Elia. Atajitambulisha kwa ufupi jina lake, lakini tutuambia pia kuhusiana na safari nzima ya uimbaji. Karibu sana.
Asante. Mimi ninaitwa Elia Montondo na ni mshirika wa mwaminifu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, kiongozi wa sifa na ibada, na namshukuru Mungu kuwepo hapa. Yeah.
Pengine ulivyopata huo mwaliko ulijisikiaje?
Ni jambo la kuogopa lakini ni jambo ambalo linahitaji unyenyekevu na ni la kunyenyekea in fact, kwa sababu katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kuna hazina ya watu wengi sana na watu wengi wenye vipawa na karama, lakini Mungu kunipa hii fursa ya kutumika na hili kanisa ni jambo ambalo limenipa kunyenyekea sana. Kwa hiyo nilipopokea huu wito nikasema, Mungu ninakushukuru kwa kuwa una kusudi hata mimi kuwepo na kusimama na kuhudumu. Yeah.
Naona una huduma ya uimbaji. Pengine tuambie historia yako ya uimbaji, yani ilikuanzia,
Mimi nimezaliwa kwenye familia ya kitumishi toka nikiwa mdogo, na nikawa naanza kuimba makanisani, kupiga, kucheza vyombo vya muziki, lakini rasmi kusimama kama mtumishi ilikuwa ni mwaka 2012 ndipo niliposimama kama mtumishi wa madhabahu. Yeah.
na pengine labda ni wakati gani ambao ulijua rasmi kwamba nina kipaji cha kuimba?
Hiyo 2012 wakati niko ninasoma shule moja ya seminary pale Moshi, ndipo Mungu akanipa huo wito wa kuwa mtumishi wa njia ya madhabahu.
Na pengine labda unaimba kwenye kundi tu au labda una nyimbo zako pia wewe binafsi?
Mungu amenisaidia, ametusaidia, tumekuwa na nyimbo za pamoja, lakini pia kuna zile ambazo Mungu alitupa kwa ajili ya kanisa na mwili wa Kristo.
Kwa pamoja ukimaanisha ni mass choir?
Yeah.
Okay. Pengine labda katika huduma yako ya uimbaji, mara nyingi tumekuwa tukishuhudia huduma ya uimbaji wakati mara nyingi kwa sasa hivi imekuwa kama biashara. Mara nyingi unakuta mtu anapokuwa anainuliwa, anafika mahali anasahau ule unyenyekevu, anasahau kule Mungu alikomtoa. Pengine hili wewe unaweza ukalizungumziaje kama mwimbaji ambaye sasa ni mkubwa?
Ni changamoto, lakini kiwango chetu cha kumpenda Mungu huwa kinaathiriwa sana. Kinaathiri sana hata vile tunavyo respond, tunavyoitikia katika huduma zetu. Tunapozidi kumpenda Mungu, Mungu huwa anaweka moyo wa unyenyekevu. Tunapozidi kumpenda Mungu, Mungu huwa anaweka roho njema. Lakini tunapoacha kumpenda Mungu, huwa mambo haya mengine huwa yanazaliwa, viburi na vitu vingine. Wakati wote tunapomwacha Mungu, tunapoacha njia ya Mungu katika utumishi, adui huwa anapata nafasi na kuanza kuweka ambavyo si vya kimungu. Kwa hivyo ni washauri tu watumishi wa Mungu, na mimi mwenyewe nikiwa najishauri, tuzidi kumpenda Mungu na kuboresha mahusiano yetu na Mungu. Yeah.
Amen. Barikiwe sana kaka Elia.
Asante. Asante sana. Amen.
Na mtazamaji, tunaye pia mwimbaji hapa anaitwa Kaka Boaz. Ni mwimbaji kwenye wimbo, anafahamika zaidi kwenye ule wimbo wa unaitwa Unafanya Mambo Ambayo Mungu Hawezi Kufanya. Ni moja ya wimbo ambao, yes, ni moja ya wimbo ambao kwa kweli umehit sana. Yaani tuseme una upako. Yeah. Napenda kusikia tu kutoka kwako, pengine uliposikia huu wito wa kushiriki katika mkutano mkuu ulijisikiaje?
Ya, niseme tu kwamba kanisa la TAG ndio kanisa langu na mimi ni mtoto wa TAG kwa sasa. Kwa kongamano nilipochaguliwa katika wengi kwamba na mimi nishiriki katika timu hii ya kusifu na kuabudu, nilijisikia furaha na nikajisikia kunyenyekea na kutetemeka sana moyoni. Nitasimameje mbele ya watumishi wa Mungu hawa?
Namshukuru Mungu kwa neema yake kunipa neema na kibali cha kusimama. Ya, ni neema, neema sana. Ya, so namshukuru Bwana.
Na pengine labda katika huduma yako tuseme kuna siri gani, kwa sababu DVD yako ina nyimbo ambazo zina mguso sana. Tuambie labda kuna siri gani hapo labda kwenye ule mwitikio mkubwa namna yule.
Niseme tu, kwanza ni neema ya Mungu. Ni uwezesho wa Mungu. Mungu amenineemesha. Ni neema tu, bado nazidi kuneemeshwa na Bwana. Cha kwanza, neema maana yake uwezeshwa. Nimewezeshwa na Bwana. Siwezi nikasema chochote kujiinua. Ni Mungu tu amenisaidia. Ya.
Na pengine labda safari yako ya uimbaji haswa imeanzia wapi?
Mbali sana. Nimeanza ni mbali kibinadamu, lakini kwa Mungu ni fupi sana. Nimeanza kuanzia utoto. Utotoni, na nikisema kwa kweli moyo wangu utotoni, kuanzia utotoni nilikuwa mwimba kwaya, baadaye worship. Nikaanzia Mbeya nyumbani kwetu, baadaye nikahamia Mwanza. Mwanza ndo nakoishi sasa. Mwanza St. Augustine University nilichukua Mwanza. Kuanzia nilipoingia chuoni mwaka wa pili, mwaka 2010, 11, Mungu akaanza kunifunulia vitu vya ibada. Kuanzia hapo nikaanza kumwabudu Bwana. Amina.
Na pengine umejifunza nini katika huduma yako ya uimbaji toka umeanza mpaka sasa hivi?
Nimejifunza kuwa Mungu ni halisi sana. Mungu ni halisi, ukimtafuta anaonekana. Na nimejifunza kwamba Mungu anapenda utakatifu kupita kitu chochote. Na nimejifunza nisitafute kibali, bali nimtake yeye sana kuliko kibali. Na nimejifunza kumbe watu wengi tunahangaika kusearch kibali kwenye mitandao, kwenye redio, kwenye nini, lakini kibali kipo ukikaa na Mungu na ukiishi kusudi la Bwana. Amen.
Mungu akubariki sana kaka.
Asante sana dada. Mungu akubariki.
Asante.
Thank you.
Na mtazamaji, huyu alikuwa ni kaka Boaz. Kama ulivyomsikia, amejifunza kwenye huduma ya uimbaji unyenyekevu. Kwa mwimbaji ambaye umemsikiliza kaka Boaz, utajifunza siri ya kufanikiwa katika uimbaji, katika huduma yako ya uimbaji ni unyenyekevu. Asante mtazamaji, basi endelea kuwa pamoja nasi katika siku hii ya tarehe 11 ikiwa ni siku ya uzinduzi kwa ajili ya kuisubiria ile siku rasmi ya kuanza mkutano wetu mkuu wa Tanzania Assemblies of God ambao utaanza siku ya kesho tarehe 12 mwezi wa 8 2020.
Unatoa faraja. We mchungaji mwema Yesu, ufananishi. Mwazimishe Bwana kwa maneno yako, mwazimishe Mungu, mwazimishe Bwana. Unastahili Yesu. Eti ni nani kama wewe? Uinuliwe Simba wa Yuda, Shetora mama yekerebe, jina lako liinuliwe juu. Haleluya, haleluya.
Jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi
Hebu tuinue mikono sasa pamoja, tuimbe wote pamoja. Inua mikono yako kwa Bwana, ishara ya kujidhiri kwa.
neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, Yesu, mimi siwezi neno, twahitaji msaada wako Bwana Yesu, mimi siwezi neno, neno bila wewe, twahitaji wewe.
Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu,
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe unayemiliki na kutawala, mfalme wa wafalme na Bwana wa majeshi, Simba wa kabila la Yuda, tunalibariki jina lako Bwana, tunaliinua jina lako Yesu. Baba, tunasema ni asante, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa sababu ya utukufu wako Bwana. Tazama watoto wako, tunalibariki jina lako Bwana.
epose baba shaka
Tunakuja mbele za uso wako Mwokozi, tumesikia maneno yako Bwana kutoka katika kinywa cha mtumishi wako Mfalme, nasi Bwana tumekuja mbele za uso wako Bwana, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie Bwana, tupe kushuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari.
repose baba shaka
Baba, tunanyenyekea kwako Bwana, tunaomba utusaidie. Hatutaweza peke yetu, lakini wewe ndiwe Mungu uwezaye kutuwezesha. Hatuwezi neno lolote Bwana kwa nguvu zetu wenyewe, lakini wewe Mungu waweza kutuwezesha. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba msaada wako Kristo Yesu, tunaomba msaada wako, usituache Yesu.
Makotenebema loposhikana makotenemeba leposakala bakoteneme jafa pasotolobokova repota labakoshakalaba.
Tunahitaji kukuona wewe katika maisha yetu Kristo Yesu, tukapate tusaidie Mungu wa majeshi, hata watumishi wetu Bwana,
Bwana ni wewe unayelikuza kanisa lako. Bwana ni wewe unayeliinua kanisa lako.
tusaidie Kristo, maana hatuwezi Yesu.
Bwana ni wewe unayelizidisha kanisa lako. Bwana ni wewe unayelijenga kanisa lako.
Mbele za uso wako
Tunakuadhimisha Bwana, tukikusihi Mungu, tupe kunyenyekea, tupe kujidhiri, tupe kujishusha, tupe kunyenyekea, tupe kujidhiri, tupe kujishusha.
tunaomba neema msaada wako, chako
Chunguza mioyo yetu uone kama jambo lolote lipo la kusababisha kujiinua au kujikweza. Bwana ukaliondoe, Bwana ukaliondoe. Roho ya kujiinua ishindwe ndani ya kanisa. Roho ya kiburi ishindwe ndani ya kanisa. Roho ya majivuno ishindwe ndani ya kanisa. Roho ya kujikweza ishindwe ndani ya kanisa. Roho ya kujiinua ishindwe ndani ya kanisa. Tupe kunyenyekea Bwana, tupe kushuka Bwana, kama wewe ambaye ulikuwa sawa na Mungu na ulikuwa na namna ya Mungu, lakini hukuona kuwa sawa na Mungu Ni kitu cha kushikamanishwa nacho. Ukaacha enzi, ukaacha utukufu, ukashuka duniani, ukavaa mwili, ukavaa wanadamu, ukashuka na kunyenyekea, naam hata mauti ya msalaba. Na kwa sababu ulinyenyekea, Bwana amekuinua, Bwana amekutukuza na kukupa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina lako vitu vyote vya mbinguni na duniani vipige magoti na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana. Baba, tubatize na roho ya kunyenyekea, tubatize na roho ya kushuka, tubatize na roho ya kupondeka, tubatize na roho ya kujidhiri. Nasi tunakiri Bwana, tunayaweza yote katika wewe ututiae nguvu. Watie nguvu waangalizi hawa, watie nguvu maaskofu hawa, watie nguvu wamishonari hawa, watie nguvu watumishi wako hawa. Asante Bwana, maana unaumba kukomaa ndani yetu na kuachana na utoto ndani yetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Na sasa tunakuomba siku hii ya kikao hiki cha baraza la uangalizi, tunaomba Bwana, hekima yako itawale mkutano huu, maarifa yako yatawale mkutano huu, busara yako itawale mkutano huu, ufahamu wako utawale mkutano huu. Tunaomba Bwana, wewe mwenyewe utufundishe, wewe mwenyewe utuonyeshe, wewe mwenyewe utuelekeze, na jicho lako litutazame. Roho mwema, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, uwe kiongozi wa mkutano huu, na uwe msimamizi wa mkutano huu, na uwe mtawala wa mkutano huu. Katika jina la Yesu tunaukabidhi mkutano huu na kuuweka katika uongozi na usimamizi wako, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Amen. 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 Tukae katika uwepo wa Bwana.